Sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda, popote, popote, sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Tukiwa tumesimama hivyo, tunapata somo la maandiko matakatifu toka kitabu cha Yoshua sura ya kwanza fungu la 6 mpaka 9. Hapo ndipo neno letu lilipojengeka kwa leo. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Fungu la 7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Fungu la 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Fungu la 9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mungu abariki neno hili kwa jina la Yesu. Kwa heshima mbele za Mungu tusujudu tupate kuomba.